Ataanza kukuambia wewe kwanza inafaa uanze kurudi madrasa, madrasa, maana uelewi, kwa sababu hakuna andiko kama hiyo. Wewe utaambiwa tu fanya hivi, wewe unafuata, fanya hivi, wewe unafuata. Lakini Yesu anakuita, anakuambia njoo, njoo. Hebu sikia vile Yesu anasema, mwalimu, 10:16 Yohana. Sikiza vile Yesu anakuambia.
Yohana 10:16 maandiko yanasema, inasema ningesema lakini wacha nifike tu ili aweze kuona.
Eh, ndio. Eh, aweze kuona, maana nimeona anafuatilia vizuri, anataka kuelewa kila kitu.
Inasema 10:16, na kondoo wengine
Eh. Yesu anasema na kondoo wengine, ehe,
ninao ambao si wa zizi hili,
ambao si wa zizi hili, na hao nao, Yesu anasema imenipasa kuwalete.
na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia.
Yesu anasema sauti yangu ataisikia.
Kisha kutakuweko kundi moja na mchungaji mmoja.
Kisha na nani mpe. Kwa hivyo Yesu anakuita na anasema ukisikia sauti yake umfuate, na kutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Yesu anapotuongoza anatuongoza katika njia salama. Unaposoma kitabu cha Yohana 14 anasema usifadhaike moyoni mwako. Hata wewe umekaa hapo, usifadhaike moyoni mwako. Anasema muamini Mungu na muamini yeye, kwa sababu nyumbani mwa baba yake mna makao mengi. Na anasema anaenda kutuandalia mahali ili alipo nasi tuwe pale. Huyo ni Yesu amekamilisha. Anataka mahali atakapokuwa na sisi, mimi na wewe dada, tukue pale na Yesu Kristo. Wewe ungependa kuwa mahali Yesu Kristo yuko ama mahali Muhammad yuko? Maana kwa Muhammad tukianza kwenda hapo kuna balaa, maandiko mengi, kuna balaa. Yesu anasema mahali atakapokuwa anataka na wewe dada uwe hapo hapo. Na hivi karibuni ufalme wa Yesu unakuja, atakupata ukiwa nje ama ukiwa ndani yake.
Hiyo tunakubali Nabii Isa atarudi.
Ehe. Sasa anarudi kufanya kazi gani?
Anakuja kuhukumu
Kuhukumu akina nani?
sisi wote.
Wale waliomkataa. Kama sasa wewe mahali umefika saa hii bado uko na hati hati, ni mkubali ama namna gani, ama nikaonekana nikaogopa kitu kama hicho. Kwa hivyo unapozidi kuweka hiyo, naye anazidi kukusongea, anataka tu umkiri, basi yeye anakusafisha, unakuwa kiumbe kipya, unaanza kuhubiri injili ya Yesu Kristo, unahubiri hata wale ambao wengine umewaacha kule wamkubali Yesu Kristo. Na sio wao wa kwanza, wameokoka Waislamu wengi wengi sana, wengi hata maimamu wameokoka baada ya kuona ukweli huu na wakaukubali. Kwa hivyo ni wasia wangu, wasia wangu, dada, fanya matengenezo yako na Yesu Kristo, maana Qur'ani inasema Yesu ni alama ya kiyama na kinakuja hivi karibuni. Kwa hivyo kama ni alama ya kiyama, hakuna kiyama pasipo Yesu, na Yesu ndiye anakuja kuhukumu walio hai na waliokufa. Na maandiko yanasema Yesu ataitana akiwa juu, ataitana wote waliomo makaburini watasikia sauti ya Yesu Kristo. Si unaona hiyo? Na Muhammad sahi yuko kaburini, atasikia sauti ya Yesu Kristo na atafufuliwa. Kama alitenda mabaya, na kwa sababu amepoteza watu wengi, kama alitenda mabaya kwa moto. Na wewe ukifa ukiwa upande wa Yesu, ukifa ukiwa upande wa Yesu na ulitenda mema, Yesu atakapokuita utainuka ukitabasamu. Kwa sababu gani? Ufalme amekuandalia ni juu yako. Sasa uangalie maisha yako wewe utafanya namna gani na Yesu.
Elimu tu.
Elimu, eh? Naomba nikupatie zawadi, utakubali?
Ndio.
Mkabidhi hicho kitabu.
Hiki kitakusaidia sana kuelewa Lucifer aliangukaje, anguko lake tangia zamani, na historia ya dunia inaenda wapi, hasa katika mambo ya imani na mambo ya dini. Kitakusaidia sana kuelewa hata Biblia imeandikwa katika setting gani, mwalimu.
Naam.
Na kingine kinaitwa Mungu na Amri Zake, pia kitakusaidia kuweza kuelewa kwa undani Mungu amesema kitu gani katika maandiko matakatifu.
Naam. Naam. Amina.
Kwa hivyo hizo ni zawadi tu tunamkabidhi anapoendelea kusikiliza.
Mm.
Pia tumemkaribisha katika mkutano, sijui kama anatoka mbali.
Ndiye atatuambia.
Unaishi maeneo haya tu. Ningependa
Dada Tiza yuko wapi?
tu andamana na huyu mama rafiki yetu kabisa, Umetoa zawadi tukampa, andamana naye, pengine anaweza chukua namba yako ya simu mkazungumza anapoelekea, msindikize tu, msindikize tu, pengine tuombe ndio uondoke. Wacha tuombe tu, Mwenyezi Mungu atakujalia neema. Tunaomba. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Jina la Bwana ni ngome, wenye haki ulikimbilia wakati wa taabu, nawe uponya nafsi zao. Asante kwa ajili ya Yesu Kristo uliyemtoa kwa ajili ya kafara, damu iliyomwagika kwa ajili ya ukombozi wetu. Leo umemwita mtoto wako kwa njia ya imani, amesikiliza ujumbe ambao huenda haja usikia mahali kwingine popote. Ilikuwa ni kusudi lako apitie katika njia hii na aweze kukaa katika mkusanyiko huu, ili Bwana aweze kuelezewa ujumbe huu ambao umeusikia. Tunaomba malaika watakatifu wamlinde na umsaidie kufanya maamuzi ya kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na mfalme katika maisha yake. Bwana asije akapotea katika ulimwengu huu wa sasa, bali aweze kufanya maamuzi ya kuhama na kuungana na jeshi la Yesu Kristo. Kwa imani tumekuomba mfalme, kuwa pamoja naye hata anapoondoka kwa sasa. Mubariki vitabu tulivyompa mfalme viweze kumsaidia. Jina lako litukuzwe, na ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi tumeomba na kuamini.
Amina.
Asante.
Asante sana.
Andamana na huyo mama, andamaneni tu.
Asante sana. Na kama kuna Muislamu mwingine angependa